Naam, na wataalamu wa masuala ya afya ya watoto wanasema kwamba njia mwafaka ya kuimarisha afya ya mtoto ni kupitia maziwa ya mama. Hata hivyo, shughuli ya kunyonyesha inasalia kuathiriwa na masuala kadha wa kadha na hivyo basi kuathiri afya ya mtoto. Vilevile, wanawake wengi ambao pia ni wanaspoti hawajasazwa na changamoto hizo, wengi wakiamua kutonyonyesha au hata kupata ujauzito kwa hofu ya kutoweza kucheza tena au hata kufutwa kazi. Gloria Milimu alizungumza na mwanaspoti Purity Siengo na kutuandalia taarifa hii.
I'm Purity Siengo. Mi ni player wa rollball. Rollball is a game played using skates and a ball, basketball size.
Mchezo wa rollball ni mojawapo ya michezo ambayo inahitaji umakini mwingi na vilevile kujitolea, ikizingatiwa mbinu ya aina ya viatu vinavyotumika kuucheza. Umakini huo na kujitolea sasa ukiwa baadhi ya vitu ambavyo anahitaji mwanaspoti Siengo ili kuimarisha afya ya pacha wake kwa kuwanyonyesha ipasavyo.
I'm a mother of twins, boy and a girl. They are 2 months old. Kutoka nijifungue sijarudi game bado juu they are still young. Plus siwezi cheza, siwezi hata train, so I'm still healing.
Hata hivyo, shughuli hiyo ya kunyonyesha haijakuwa rahisi kwa wanaspoti wenzake kama anavyosimulia Siengo.
Kuna challenges juu najua kuna wenye tunachezanga nao wako na watoi. Unapata kama uko na mtoto na unaweza cheza uqualify like kwa game, sometimes wanakuignore kukuchagua juu wanaona juu you are mother huwezi perform even if you are the best. So challenges zingine tunapitia ni uko game, mtoi analia, huwezi acha game ukanyonyeshe.
Kwa miaka sheria kandamizi na pia hofu ya kupoteza kazi miongoni mwa wanawake wanaoshiriki spoti imekuwa kizuizi kwao kupata ujauzito au hata kunyonyesha watoto wao ipasavyo.
After World Cup the 2019 nilikuwa nimepanga that year 2020 nijaribu at least nipate mtoi juu hakuna kutravel. So ndio kitambo watu have another World Cup, mtoi atakuwa mkubwa, so nitakuwa nimeenda.
Hata hivyo, kwa kile kinachoonekana kama wasimamizi wa spoti kuanza kuzingatia mahitaji ya wanaspoti wanaonyonyesha, kamati ya michezo ya Olimpiki iliruhusu kina mama wanaonyonyesha kusafiri na watoto wao, jambo ambalo lilikuwa mwiko awali.
Ina depend na mtu venye ameamua. Like me, niliamua kuacha my daughter back home na baba yake na my mother, my father, my mother-in-law, my father-in-law. At least one watch home, one cheer up than being with my daughter here. It could be you can't focus.
Na sasa ili kuimarisha shughuli ya unyonyeshaji, ipo haja ya wasimamizi wa spoti kusaidia kuimarisha shughuli hiyo kwa kutoweka sheria zinazokandamiza kina mama. Gloria Milimu, KTN News.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba kamati ya bunge inayohusika na masuala ya biashara imezuru sehemu ya kujiliwaza katika fukwe ya Jomo Kenyatta maarufu kama Pirates na Mama Ngina Waterfront katika kaunti ya Mombasa na kukutana na wafanya biashara rejareja ili kuwasikiza vilio vyao wakati kuna msukumo wa kufunguliwa kwa uchumi. Wakiongozwa na mwenyekiti wake mbunge wa Voi Johnes Mlolwa.